Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwenda. Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Maleko.
Mheshimiwa Esther Maleko anauliza, je, upi mkakati wa serikali kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa utoaji chanjo dhidi ya magonjwa ya wanyama? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, Wizara imetengeneza kanuni ya chanjo na uchanjaji ambayo ilitolewa kupitia GN namba 180 ya mwaka 2020. Aidha, katika kanuni hii inaelekeza kuwa uchanjaji wa mifugo ni wa lazima, yani compulsory vaccination. Vile vile, serikali imeendelea kutoa elimu kwa umma ikiwemo kufanya uzinduzi wa uhamasishaji wa kampeni ya chanjo ya kitaifa ambayo ilifanyika tarehe 18 hadi 19 mwezi wa 12 2024. Uzinduzi huo ni sehemu ya mkakati ambao ililenga kutoa elimu kwa wataalamu kutoka mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa, viongozi wa vyama vya wafugaji, viongozi wa vyama vya kitaaluma na wafugaji kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja kuhusu kampeni ya chanjo ya kitaifa. Aidha, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia makundi hayo itaendelea kuhamasisha kampeni hii na kutoa elimu kwa nchi nzima. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Maleko.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni upi mkakati wa serikali katika kutoa elimu ya chanjo ili kudhibiti utumiaji holela au kupunguza utumiaji wa antibiotic? Lakini swali la pili, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanyama wanaozurura kama mbwa na paka hasa kwenye migahawa. Nini mkakati wa serikali sasa kuona ni namna gani ya kudhibiti ongezeko hilo, maana ni rahisi wanyama hawa kuwa na ugonjwa wa kimeta au rabies ambao unaweza kusababisha magonjwa na hatari kwa binadamu. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Nianze nini la kwanza juu ya matumizi ya antibiotic. Tayari serikali imekwisha toa maelekezo mbalimbali kupitia maafisa ugani wanaopatikana katika maeneo mbalimbali katika vijiji vyetu, na cha kwanza kabisa ambacho tunakifanya sasa hivi ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa matumizi sahihi ya antibiotic zinazopatikana katika maeneo yetu. Kwa hiyo wafugaji popote pale walipo wanafahamu namna sahihi ya matumizi ya antibiotic, na wale ambao hawana huo ufahamu basi tumekuwa tukiwaelimisha na kuwaelekeza mahala sahihi kwenda kujifunza kwa maafisa ugani ili waweze kutumia antibiotic kwa mujibu wa utaratibu unaotakiwa. Na hii si tu kwa mifugo bali pia kwa binadamu, kwamba huwezi kutumia antibiotic ama dawa yoyote ambapo daktari wa mifugo au wa binadamu bado hajathibitisha matumizi hayo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha na kutoa elimu kwa wafugaji wote kuendelea kwenda kwa maafisa ugani ili waweze kupata utaratibu unaotakiwa. Hili la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli anachosema Mheshimiwa Mbunge, baadhi ya maeneo hasa maeneo ya kaskazini ongezeko la mifugo kama mbwa limekuwa ongezeko kubwa. Pamoja na kwamba serikali tumekwisha toa maelekezo kwa maafisa ugani na serikali katika maeneo hayo kuchukua hatua dhidi ya mifugo yote isiyokuwa ina wenyewe, hasa aina ya mbwa. Mbwa akizurura mtaani kwako na hana mwenyewe, na serikali za mitaa zikajiridhisha kwamba mbwa huyu hana pa kwenda na pengine ameshapata maambukizi ya kichaa cha mbwa, hatua stahiki ambazo tumekwisha waelekeza ni pamoja na kuwaondoa duniani ili mbwa hao wasilete madhara kwa binadamu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.